Radhi, viongozi anakotoka mkuu wa ujasusi Noordin Haji wamemkosoa vikali naibu rais Rigathi Gachagua wakimtaka kuheshimu Rais William Ruto. Wakiongozwa na waziri wa ulinzi Aden Duale, viongozi hao wamedai naibu rais aliotuma magenge ya wahalifu wakati wa maandamano na kutekeleza ama kuelekeza kidole cha lawama kwa Noordin Haji. Duale kadhalika ametetea hatua ya kuwapeleka wanajeshi wa Kenya KDF kwenye barabara wakati wa maandamano akisema wataweka ulinzi nchini. Wabunge waliokuwepo kwenye mkutano huo wamejitetea wakisema walipiga kura mswada wa fedha mwaka huu kwani ulikuwa usaidie jamii za maeneo kame humu nchini.
Lakini wale wenzangu, mimi najua, mimi nimefanya kazi na wengine walikuwa katika ile serikali ile ingine, wengine katika hii serikali. Kama wewe unafikiri unaweza kuleta Mungiki, eh? Hata hawa vijana wanaweza kulinda serikali yao. So mimi ninaomba Wakenya jumla, mahali popote, viongozi wote, viongozi wachunge utterance yao.
Iko maneno watu wanaongea tu vile wanataka kiholela, lakini wewe kama umepewa nafasi kubwa namna hiyo na wana Kenya, wananchi tukufu, na Mungu amekupatia nafasi kulinda hii serikali na kusimama na rais wako, wewe sasa kusema maneno mengine vile tu unataka na vile haistahili kiongozi, hiyo tunaku advise kidogo, enda polepole, maneno hapana kuwa namna hiyo. Lazima kama deputy president wetu, lazima ujali kila sehemu, kila mwananchi wa Kenya, na lazima uheshimu president wetu.
Tukipiga hiyo si makosa. Sasa kama Riggy G ameshiba, yeye anataka sisi pia tushibe ama tukufe na njaa? Mnaelewa hiyo? Na juzi bunge, wale waliokuja bunge sio Gen Z ya kawaida, wale ni Gen Z wakora, wale imechanganyika na Mungiki.